Wewe unatamani kuwaambia watu nini kuhusiana na album ya siku ya leo?
Nachoweza kusema ni kwamba ni album kubwa. Ni album ambayo itaenda kuwa story kwa sababu imehusisha wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti na imeandaliwa kwa muda mrefu. Kwa kuna ngoma ambazo bana itoa iweka itoa iweka mpaka imekamilika. So niseme tunampongeza RJ, tunachosubiri tuone watu wanazipokeaje ngoma. Mimi nina ngoma mbili kama sikosei kwenye album. Yeah, so I'm so happy and I'm so proud of him. Watu watege sikio tu, vitu vizuri vinakuja.
Kubwa sana.
Oh, yeah.
Umeachia Amaboko, imeenda international sana sana zaidi kwa kipindi kifupi sana mpaka kufikia level ya kuwa number one kwenye nini, kwenye Apple Music.
Yeah.
Ingawa Apple Music ni mpya sana hapa Bongo. Vitu kama hivyo vinavyotokea kwenye muziki wako vinakwambia nini?
Ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni shukurani kwa mashabiki ambao wana support. Unajua shabiki anapo support kazi yako, ukiperform anaimba na wewe, anakuonyesha kwamba umefanya kitu kizuri, so anakuongeza nguvu ya kufanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi ngoma yangu kufika pale, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana mashabiki, au sio bana? Management na push. So all I can say ni kwamba nazidi kupata hasira na kuwaza kufanya vitu vingine vikubwa. By the way, soon nitakuwa natoa albamu yangu.
Okay.
So watu wasubiri, maajabu yanakuja.
Itakuwa mwaka gani?
Mwaka huu.
Na ngoma ngapi, jina maybe?
No yet.
No yet.
Yeah.
Nice. Ni
Okay, Rayvanny, wewe umekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache tuseme kutoka Tanzania ambao wamekuwa wanaweza kuthubutu kufanya kazi na wasanii wengine nje ya Tanzania ambao pengine wengine hawana hata nguvu sana hapa Tanzania. Kipi kinakusukuma kuwa mthubutu? Nakumbuka tumefanya interview na DJ Spino akasema kwamba ulimcheki, una kazi naye na vitu vingine. Hizi guts za kufanya yote unazipata wapi?
Mimi wakati naanza kuimba, plani yangu sio tu niimbie Tanzania, East Africa au Africa tu. Plani yangu mimi niimbie dunia. Na mziki ulivyo mzee, kuna msanii anaweza akawa wa nje anaiti Tanzania lakini kwao haiti. Yaani unanielewa? Kuna wasanii anaweza akawa ni Mtanzania hapa hit, anaweza akawa sehemu zingine watu wanamjua. So mziki uko hivyo, kuna sometime kuna sehemu unafika, kuna sehemu haufiki. Kuna wasanii wengi ambao wanahit sana nje huko watu hawajui. Kuna msanii anaitwa Khalid anahit sana nje huko watu hawamjui. Kuna mtu anaitwa Belish anahit sana nje huko hawamjui. Hadi Ed Sheeran mwenyewe anahit sana, lakini naamini Watanzania wengi, wabongo wengi ambao hawafuatilii, unaweza kushangaa hata hawamjui. So that's not a fact kwamba msanii sio mkubwa. So point yangu mimi ni kwamba nataka tutangaze mziki wetu wa nyumbani sehemu zingine ambazo watu hawajafika. Nora Fatehi hakuna mtu anamjua hapa. Lakini Nora Fatehi star mkubwa sana kwao, star mkubwa sana Uarabuni. Na mimi nimefanya naye kazi Pepeta, wimbo unafanya vizuri sana. Ilitakiwa tuwe na show Paris, sema tu mimi kuna mambo yangu ya visa kwenda sawa. Lakini hadi watu walikuwa wana complain, Ray why hujaja, Ray why hujaja. Hata kwenye siku ya Independence Day ya India, if I'm not mistaken, watu kibao wananifuata wananiambia Ray wish, Ray to wish, Ray to wish. So you can tell kwamba napata mashabiki wengi. Kuna mtu hapa anaitwa Asisola. Nimefanya naye ngoma inaitwa Mata Batida. Ina hit kwao sana, ni Mdachi huyo jamaa. Huku watu hawamjui. So my focus inawaza mbali. Na ndio maana mimi kazi zangu kuna sehemu zinaenda kuangaliwa ambazo hata mwenyewe nilikuwa sitegemei, kwa sababu unatengeneza ile yes. Na sasa hivi kuna kazi ambazo wamenicheki baada ya kutoa Maboko. Kuna watu wengi ambao wamenicheki ambao ni kutoka Colombia, wale watu wanapiga ma views bilioni 2, bilioni 3. So watu wakae wasubiri maajabu, kwa sababu mimi sipendi kusema nitaongea ndaji oh tali mimi noma, no, no, I can't do that. Mimi naacha kazi yangu nayoifanya ionekane na watu waendelee kusupport, tuendelee kuwakilisha nchi. That's all I do.
Umekuwa ni msanii wa kwanza kutokea kwenye cover ya Africa Now, lakini kama hiyo haitoshi, umetokea vile vile kwenye chart za Billboard. Wewe ni msanii wa kwanza.
Oh yeah.
Hii inaongea nini katika muziki wako?
It's love bro. Ukijituma na ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu, ukiwa na dreams, vitu vinaanza kutimia. Siwezi kusema vimetimia vyote, lakini nashukuru Mungu kwa hicho ambacho nakipata, kwa sababu kabla hujaenda mbali, mimi nilikosa tuzo mwaka ambao nimetoka, ambao ilikuwa ni tuzo ya best new artist. So mwaka uliofuata nikajua kabisa du, kama nilikosa best new, manake hii inayotaka niingie sasa hivi ni best male. Sasa best male nitapambana na kina Burna Boy, kina Davido. Lakini Mungu mkubwa, nikaingia kwenye BET na nikashinda, and I'm the only person ambaye niko na tuzo ya BET. Kwa mimi kwangu naona ni vitu vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu ananifanyia. So only all I can say, watu waendelee kusupport na waendelee kumsupport Rayvanny. Vitu vingi vizuri vinakuja. Yes, I can't let them down.
Nice. Rayvanny, tumalizie na hii tuache kupumzika.
Yeah.
Kuna muda mahusiano yako yalikuwa yanaongelewa zaidi kuliko muziki, ndio sababu umeamua kuyaweka pending this time.
Hakuna binadamu ambaye anakosa mahusiano, lakini kuyaweka public au kutoweka public au kusema au kutokusema ni decision ya mtu. So what nimejifunza ni kwamba mpenzi ni wa kwako, unanielewa? Unapoweka mambo mtandaoni, watoto wanaona winji winji, maanake wenye mikuki, wenye mishale, wenye nini wanaanza mashambulizi. Unabakia na mtihani wewe, je, atakwepa mishale yote?
Noma sana.
Yeah, that's all I can say. So mimi
Kubwa sana. Bwana, tunaenda Kahama. Tuguse
kuongelea mapenzi, kuongelea vitu vyangu, I'm not ready for that.
Kahama.
Yeah. Yes, Kahama tarehe 29 mwezi wa 8, it's going down. Kahama Stadium, uwanja wa taifa wa Kahama, tunakuja kukiwasha. Kuna wasanii wa Wasafi wanabidi wafanye interview.
I know.
Bless.
Mbosso pia kwenye red carpet. Mbosso, mambo vipi?
Mbosso Khan.
Kama kawa.
Hii bwana noma sana
Utakuja kuanguka bwana.
Yeah, hatari.
Ah, sana noma noma sana mzee.
Mbosso, hii nini tena hii?
Hizi ni arts kwa watu ambao wanafahamu. Nyinyi mnaziona piko lakini hizi ni arts. Usiogope.
Sasa mambo wanafanya watoto wa kike haya.
Hizi ni arts, usiwe muoga.
Eh?
Hizi ni arts.
Unanitisha ujue.
Ah, usiogope.
Anyways, umependeza sana mwanangu.
Na watoto watatu kaka. Hadi mwingine nimenyimwa.
Haya, unaweza kuona unaweza kuona baada ya watatu tukaanza kuona mashaka.
Usio na wasiwasi na mimi bwana. Ah, hapana, hayo mambo siyawezi hayo.
Eh? Anyways, nani amekuvalisha leo?
Hizi na kusisitiza hizi ni arts. Amenivalisha dada mmoja anaitwa ni sister yake na Kenny. Hiyo dada jina yake linanitesa, ni gumu sana. Nisije nikalitamka nikakosea. Ila ukoo ni Bokhtari, yani ni Wahindi fulani hivi wazuri wazuri. Yupo ndani, baadaye nitakutanisha naye.
Okay.
Tutazungumza naye vizuri.
Naenda kakupaka hii nani?
Hapana, hii ni piko, ni art.
Ni piko. Nani kakupaka?
Ni art. Hizi ni art. Nimeenda kupaka tu mwenyewe sehemu wanaopaka, nimepaka na matumizi nazo.
Ah, nzuri.
Kuanzia kesho asubuhi na kuendelea.
Sawa. Umekuja kwenye album ya The Changes na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana kwenye album hiyo. What to say?
Ni siku ya baraka sana. Ukiachilia uzinduzi wa album, hatukuwa tunajua kama aje kazaliwa leo. Kwa uwepo wetu sisi wote hapa kwake ni kitu kikubwa sana. Tumekuja kumbariki kwa na imani media, wasanii, watangazaji, watu wa movie, watu mbalimbali tuliokuwa hapa. Tumekuja kumbariki kaka yetu RJ. Kwa hiyo twende tukambariki, albamu ikafanya vizuri zaidi na zaidi.
Nice. Uliwahi kutuambia kuhusiana na album yako?
Ndio.
Huu ni mwezi wa 9 inaenda wa 10.
Yeah.
Inatoka lini? Itakuwa na ngoma ngapi?
Lazima tupeane nafasi. Mimi albamu yangu nilisema bado kidogo. Na kama mnakumbuka nilisisitiza baada ya kampeni zikishapita albamu yangu itakuja. Sasa hivi tupo na albamu ya kaka yetu RJ. Baada ya albamu ya kaka yetu RJ mimi nitarelease wimbo mmoja kutoka kwenye albamu.
Ah, okay.
Kutoka kwenye albamu nitapa wimbo mmoja. Alafu baada hapo sasa nitaambia sasa siku fulani tunawapa albamu yenu.
Kwa maana hiyo albamu yako iko tayari.
Albamu yangu iko tayari kila kitu yani.
Collabo
Zipo lakini siwezi kukwambia kwa wakati huu, sio na haraka sana. Ila collab zipo.
kama ngapi za kimataifa?
Sio chini ya 4.
So chini ya.
Yeah, sio chini ya 4, lakini zinawezekana zikatoka pia humo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sitapenda ni nyimbo zijae nyingi za collab. Napenda kuwa na collab chache ili tuwe na muendelezo mzuri baada ya albamu.
Nice.
Yaani tunapotoa albamu, baada ya albamu tutakiwa tuna muendelezo mzuri sana.
Aina ya muziki ambao upo kwenye album sasa.
Naam.
Aina tofauti ya muziki ambao upo kwenye album.
Tofauti tofauti, kuna bolingo, kuna bongo flava, watu waje kumsikia Mbosso akiimba kizungu. Nafikiri for the first time mtamsikia Mbosso akiimba kizungu. So tulia, wewe tulia.
Msubirie.
Mbona una haraka kama unaoga nje?
Anyways, tukapumzisha, lakini nitamani kufahamu comments za show yako ya Tanga na Shinyanga ambayo ilitoka kuperform.
Una haraka kama unaoga nje? Okay. Cha kwanza namshukuru Mungu, Tanga alipata changamoto mvua nini na nini, lakini so far ilikuwa poa, tumemaliza salama. Shinyanga pia imeenda poa, namshukuru Mungu, watu wa media walikuwepo, wametusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunashukuru, mwandaaji pia alikuwa amepigana kwa kiasi chake. Tulikuta changamoto zinakuwepo kila sehemu, ila namshukuru Mungu kazi zimeenda poa na watu tuliwafikia kama vile tulivyotaka sisi. Yeah.
Sasa hivi status, relationship status yako ipoje?
Okay, Mbosso, kabla hujaondoka.
Njoo tena nikuelewe.
Relationship status yako ipoje?
Njoo tena kwa mara mwisho.
Nasema hivi, sasa hivi mahusiano yako ya kimapenzi yapoje?
Sina uhakika nayo.
Kabisa.
Naomba niende huko.
Na hizi ambazo unakuwaga una uhakika nazo ndo tunakutana na watoto. Tumechoka hivi.
Ndio maana nimemwambia sina uhakika nao.
Tumechoka kukutana na watoto.
Sina uhakika nayo.
Mbosso, la mwisho, la mwisho.
Mwaka huu unaweza ukaisha hata na ndoa pete.
Sina uhakika nayo.
La mwisho.
Mbona naoa kabisa.
Hata pete basi ndoa.
Mimi naoa wake wanne kwa mpigo kwanza, papo wanne.
Siku moja.
Siku moja naoa wanne chap. Alafu baada ya wiki mbili naoa sita.
Yani nahitaji nipate familia kubwa.
Mswati sasa.
Natamani yani mimi mpaka siku ya ninapochukuliwa uhai niwe nimeoa wake wengi afu na watoto wengi. At least niache hata watoto 90, 100 huko. Yani ukoo wa Kirungi usambae yani. Sio unaelewa?
Wewe tuchukue Mbosso kapumzika.
Asante sana.